Ebana, baada ya tamko la kwake Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram katika siku hii ya leo, basi inaonekana kwamba Mwijaku naye ameamua kulivalia njuga hili jambo. Katika ukurasa wa Mwijaku naye ameandika chapisho lake ambalo lipo wazi wazi. Ameandika hivi: Hamo, upaswi kuliongelea hili tena mdogo wangu. Wewe ni bosi na CEO wa Konde Gang. Ukisema mara moja basi. Unavyozidi kuliongelea utaonekana hauna nia njema na Ibraah na unataka kiki. Kaa kimya, wacha mikataba iongee. Unanikwaza sana. Waache kina Chopa na Jembe waliongelee na sio wewe tena, please. Stop this. Alichokiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kile ambacho basi kinahusu kuondoka kwake Ibraah na chuki ambayo Ibraah amekuwa akionyesha waziwazi. Ibraah aliandika katika siku ambayo Harmonize alikuwa ana trend katika mitandao ya kijamii, na Harmonize katika siku ya leo ameweza kuandika hivi: nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya. Kama sio roho mbaya ni ibilisi aliweza kumpanda kichwani. Maana hata siku aliyoposti na kusema namdai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara. Yaani mimi na kipenzi changu tuna trendi kifupi, alijisikia wivu. Guys, sijamuomba Chinga bilioni 1. Ila mkataba aliosaini na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza kutofautiana katika swala la kipato. Inatakiwa ailipe lebo Konde Gang bilioni 1 ili wawasaidie vijana wengine. Nilimwambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang ni chama lako. This guy have to pay. Nililipa kwa kukopa, mchangieni. Hii ina maana kama Harmonize katika kipindi hichi hapa anapiga kifua, lakini pia kwake Mwijaku ameona kama vile inawezekana ikaonekana kwamba ni kiki. Kwa hiyo amemtagi Harmonize na kuandika kwamba stop this, wacha management iongee, Chopa pamoja na Jembe ni Jembe, ikiwa na maana kwamba awaachie wao. Sasa Harmonize akashuka katika sehemu ya comment na comment yake basi watu wengi ndo wameshtushwa nayo. Sasa hii comment kidogo imeleta mawazo mengi sana katika kipindi hichi, na kupitia comment yake watu wanajiuliza inakuwaje Harmonize yeye tena achangishe, yeye tena aonekane kwamba anamdai. Harmonize ameandika, naongea kama Harmonize sio lebo. Huyu ni mdogo wangu, nampenda sana, nimepambana vita vya maisha yake, sipendi anavyonifanya nionekane mbaya. Nishakuwa hadi video king kwa ajili tu kwa kuthaminisha utu na umakonde. Kwa hiyo hapa Harmonize anajaribu kusema kwamba alishakuwa mpaka video king katika video ya Ibraah kwa ajili tu ya kuthaminisha utu na umakonde, lakini pia mpaka kwa muda huu Ibraah haonyeshi kwamba anathamini. Kwa hiyo hapa watu wanasema da, kweli. Kwa hiyo bado Harmonize na yeye pia anajaribu kuonyesha wazi kwamba kuna vitu vingi ambavyo nimemfanyia, lakini anachokifanya kwa sasa anataka sasa kunifanya mimi hapa nionekane kwamba sijawahi kumzingatia, sijawahi kufanya yale ambayo nilikuwa ninapaswa kufanya kama kaka. Wengi wameshuka katika sehemu ya comment na kutiririka na majibu kaza wa kaza. Sasa hapa mtu anasema kwamba huyu Harmonize ameshakula kijiti, hichi anachokifanya sio akili zake. Pia Ampalazo TZ anasema Konde wakina Kili na Chidi na Angela, mbona uliwaruhusu waondoke tu? Kwa nini Chinga ushindwe kumwachia? Watu wanajaribu kuuliza kwa nini Chinga ashindwe kuachia aende huru. It sound like nothing is serious between them. Hii ni kiki na wamedhamiria kufanya hivi. Watu wanajaribu kuonyesha kwamba iko wazi kabisa kwamba Harmonize pamoja na Ibraah wamedhamiria kufanya hivi. Ndio maana WCB tulimwachia Baba Levo awe anawapa taarifa. Mwambino ana kazi nyingi sana. Kwa hiyo kuna namna kama vile mashabiki wanakuwa hawaelewi hichi ambacho kinaendelea. Malipo ni hapa hapa duniani. Mwijaku hata yeye aliwahi kulipishwa pesa kipindi hana. Kwa hiyo inabidi naye Ibraah alipe. Watu pia wanajaribu kuonyesha kwamba kuna namna kama vile Harmonize yupo sahihi na kuna namna kama vile Ibraah ana mdhihaki bosi wake ambaye ni Harmonize. Kuna kipindi ambacho yeye Harmonize anasema kwamba alishawahi kuwa mpaka Video King ili kuweza basi kuthaminisha kile ambacho ni sahihi katika maisha ya kwake Ibraah, na anapambana kuhakikisha kwamba Ibraah anaenda kupata stahiki zake, Ibraah anapata kila kitu chake katika kipindi hichi. Ni namna ambavyo watu wengi wanatafuta namna ya kuweka mambo sawa kupitia haya mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, huku Harmonize anavutana na Ibraah, huku Ibraah anavutana na Harmonize. Maneno ya chini chini yanaonekana kwamba ipo wazi kabisa kwamba Ibraah anataka kuondoka Konde Gang katika namna ambayo ni peace, ila sasa wao wanaitengeneza ionekane kwamba Ibraah anataka kuondoka pale katika hali ambayo ni ya sintofahamu, ili tu Konde Gang wabaki na pesa yao, lakini pia Harmonize naye pia abaki na pesa yao. Ebana, mimi nafikiri kwamba hata pia Ibraah kwa wanapotaka kwenda ni watu ambao wana pesa nyingi sana. Nakuwa inamaanisha kwamba Harmonize abaki na pesa zao, lakini pia hata naye Ibraah aendelee kuendelea na kubaki na vitu vyake vyote, ila family izidi kuwa kubwa zaidi siku hadi siku. Hii ni moja kati ya njia ambayo Harmonize anajaribu kuitengeneza mpaka mwisho wa siku watu wanashindwa kuelewa ni nini ambacho Harmonize amekitarget kwa kipindi hichi. Je, wewe kama shabiki, je, wewe kama mfuatiliaji mzuri wa muziki mzuri, una lipi la kusema kupitia hichi ambacho Harmonize amekifanya kupitia mitandao ya kijamii? Mwijaku amemkanya na aache kuliongelea hili jambo mara moja, astopu, aendelee na mambo mengine. Bye bye for now.